Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tunazama katika kuangalia kile kitabu Mapambazuko ya Machweo, na tunazama katika kuangalia ile hadithi Nipe Nafasi. Tunataka kujua ni nani anataka kupewa nafasi. Je, alikuwa na ile nafasi alafu akanyimwa? Je, anaitisha kina nani ile nafasi? Na mwisho tunataka kujua iwapo alipata ile nafasi ama hakuipata. Jiunge nasi katika somo hili, na tuna uhakika kwamba ukitusikiza kwa makini utaweza kujibu swali lolote kutokana na hadithi hii, na tutafurahi sana. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers, tunataka kutoa shukrani zetu za dhati. Kweli mmeweza kutusaidia katika kuikuza chaneli hii hadi ikafika mahali ambapo unaona imefika, ni kwa ajili yenu. Nasi tunawatakia kila laheri katika jambo ambalo mnalifanya. Turudi katika kuangalia ile hadithi Nipe Nafasi. Kwanza tutaangalia wahusika. Kuna muhusika ambaye anaitwa Kazili. Kazili utapata kwamba ni mkewe Moshe. Moshe ni mume wake Kazili. Na kuna muhusika mwingine ambaye anaitwa Matweba. Matweba alikuwa ni ndugu ya Moshe. Pia huyu Kazili na mumewe Moshe walikuwa na watoto watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Richman ambaye anatusimulia hadithi hii. Kulikuwa na Mkadhini. Mkadhini alifariki wakiwa njiani kuelekea kwa kina Matweba. Alafu huyu mwingine anaitwa Naposeka. Naposeka utapata alikuwa anasaidiwa na huyu nduguye Richman kupanda ile milima walipokuwa wanaelekea kwa kina Matweba. Basi katika mwanzo wa hadithi hii tunapata kwamba huyu mama ambaye ni Kazili anaamua kwenda kutafuta msaada kwa kina Matweba, kwa sababu mumewe Moshe ambaye anafanya kazi kule Afrika Kusini amekaa kule kwa muda mrefu na hawatumii pesa. Utapata kwamba ile familia inahangaika, na kwa hivyo kama mama wa ile nyumba anaamua kuchukua hatua, na hatua ambayo anaichukua ni kuelekea kwa wazazi, kuelekea kwa jamaa wake, kwa kina Matweba. Na utapata kwamba safari kutoka pale kwenda kwa kina Matweba ilikuwa ni kilomita 40, na wanasafiri kwa gari kufikia kilomita 30, na kutoka hapo wanatembea kwa miguu. Lakini sasa walipofika katika ule mlima, ule mlima unaitwa mlima wa Maloti. Utapata kwamba yule mtoto ambaye anaitwa Mkadhini analemewa na anafariki. Sababu ni kwamba yule mtoto ana njaa sana, na utapata kwamba safari hii ni ndefu, wamepanda milima sana, na huyu msichana mwingine Naposeka, utapata kwamba alikuwa anaanguka hadi alikuwa anasaidiwa na nduguye huyu ambaye tunamuita Richman. Ajabu ni kwamba wakati ambapo wanafika kule na walikuwa wanataka msaada kutoka kwa familia ya kina Moshe, utapata kwamba wanamdhihaki. Wanamdhihaki anapofika tu anaanza kuulizwa kwa nini akafika kule? Je, alifika kule na ruhusa ya nani? Na utapata kwamba anafika kule akiwa na maiti ya mtoto wake. Utapata kwamba hawa ni watu ambao hawana huruma, hasa huyu Matweba nduguye Moshe. Hata kabla ya kumuuliza swali unaona anaingilia swala la kumdhihaki, na utapata kwamba wanaketi pale na huyu Matweba anamwambia asifike pale, Anamuuliza kwa nini alifika pale. Hata kabla ya kumpa ruhusa ya kujieleza vizuri, anamwambia kesho yake arudi huko kwao. Arudi huko kwao na ule mwili wa ule mtoto ama ile maiti ya mtoto wake aende akaizike, kwa sababu yeye ndiye alisababisha kifo cha Mkadhini mwanawe. Unaona, hawataki kumlaumu ama hataki kumlaumu nduguye Moshe ambaye hatumi pesa ama hawajibiki kwa ajili ya ile familia. Na wakati ambapo wanaendelea na mazungumzo, utapata kwamba wale ambao ni wanakijiji cha kina Matweba wanamdhihaki, wanamdhihaki hasa wanawake, wanamdhihaki, wanamwambia kwamba anakosa heshima kwa waume, kwa sababu kitu cha kwanza haombi ruhusa kwenda ama kwenda kutembea kwa ukoo wao ama kutembelea jamaa wake. Anafaa kuomba ruhusa kwanza kabla ya kwenda. Hiyo ndio ilikuwa tamaduni ya pale. Lakini sasa unaona hawa wanawake wenzake, hasa wale ni wazee, wanamdhihaki, wanamwambia anakosa heshima. Pili, wanamwambia yeye ndiye alisababisha kifo cha Mkadhini mtoto wao. Na kwa hivyo utapata kwamba yule Kazili anajitetea pale, lakini utapata hawataki kumsikiza. Na kwa hivyo yeye anachukua hatua, anaamua kwamba anawaeleza kile kilichomfikisha pale. Anawaambia kwamba kitu cha kwanza alikuwa amefika pale kwa sababu hali si hali kule kwao, kwa sababu hamna pesa. Na utapata kwamba huyu Moshe ambaye ni mumewe, wakati mwingine alikuwa anakataa kumtumia pesa, wakati mwingine alikuwa anatuma, japo alikuwa anatuma kwa mamake. Alikuwa anatumia mamake katika kijiji, na utapata kwamba mara nyingi ile pesa haikuwa inamfikia huyu Kazili. Na kwa hivyo utapata alikuwa anahangaika sana. Utapata kwamba kuna maudhui ya taasubi za kiume. Pale ambapo Mose anaamua yeye hapendi kushirikiana na bibi yake. Bibi yake si kitu. Anamkosea heshima kwa kutumia mamake pesa. Utapata kwamba wakati ambapo anaeleza kwamba anataka ni shida iliwafikisha pale kwa kina Matweba, wanamwambia kwanza arudi, kwanza amekosa heshima na amekataa kuomba ruhusa, na kwa hivyo anamwambia kesho yake arudi kule akazike yule mtoto. Lakini tunapata kwamba Kazili anapata ujasiri, anawaeleza ameona hali imebadilika, na kwa hivyo amechukua hatua, anataka kuwaacha watoto pale kwa kina Matweba, alafu arudi kule akatafute kazi ili akaweze kulea watoto wake, jambo ambalo linafanya wale wanakijiji kumgeukia, wanamdhalilisha, wanamwambia ruhusa ya nani? Kwa sababu kwa kipindi kirefu kulingana na hii jamii ni kama kwamba nafasi ya mwanamke ilikuwa finyu sana. Mwanamke alikuwa anauliza mwanaume karibu kila jambo, hata karibu labda kwenda msalani, kwa sababu hapa unaona watoto hawana chakula na wanamtaka aombe bwanake Moshe ambaye hayuko katika ile nchi yao, ako ughaibuni, amuombe ruhusa, na unaona watoto wanateseka. Na kwa hivyo huyu mama mwishowe utapata kwamba aliweza kupata kazi katika mwisho wa mwaka kama alivyowaambia hawa wanakijiji. Kwa hivyo lawama zote ziliweza kuwekewa huyu bibi, Na hawakutaka kumpatia nafasi ya kwenda kuwatafutia watoto wake. Ndio maana unaona wanamdhalilisha. Lakini mwishowe huyu bibi Kazili utapata tunaambiwa alipata kazi katika mwisho ule mwaka, alipata kazi. Na kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa anataka nafasi yake ya kulea familia yake, alikuwa anataka nafasi yake kama mwanamke katika jamii, kwamba apewe nafasi ya kujifanyia maamuzi bila kuuliza bwanake, kwa sababu bwanake alikuwa ameshindwa na majukumu yake. Pia huyu mwanamke unaona anatetea haki za wanawake wenzake, kwa sababu unaona wanawake wale wa kitambo wanamwambia ingekuwa vizuri aombe ruhusa, lakini yeye alitoka bila kuomba ruhusa kwa sababu mambo ameona yameharibika. Na kwa hivyo unaona huyu Kazili analeta mabadiliko na ukombozi. Baadhi ya sifa ambazo tunaweza kuwapatia hawa wahusika kama huyu Kazili, tunaweza tukasema ni mwenye bidii. Unaona vile anajitolea katika kuhakikisha kwamba familia yake inapata chakula, licha ya kwamba wanamgeuka, wanamtetesha ama wanamuona duni. Mwishowe tunaona anapata kazi na familia yake itanufaika. Pia unaweza ukasema ni jasiri, anakabiliana na wanaume pale katika kile kijiji cha kina Matweba. Utapata pia ni mwenye bidii, anapata ajira. Pia ni mwenye kuwajibika, anawajibika, anaangalia maslahi ya familia yake. Pia ni mkombozi kama tulivyosema, anajaribu kutetea wanawake. Kuna mhusika ambaye ni Matweba. Yule Matweba ana sifa zote mbaya, labda moja ama mbili nzuri. Kwanza ni mtamaduni, anataka mke wa Moshe aombe ruhusa kabla ya kufika kwake. Utapata ni dhalimu kwa sababu anataka yule mama Kazili abebe yule mtoto amrudishe kwanza huko kwao akamzike. Pia tunaona ni katili. Hajali masaibu yale ambayo anapata, yale ambayo anampata Kazili na watoto wa ndugu yake. Na utapata kwamba ule ni ukatili kumwambia kwamba abebe mwili wa mtoto arudishe kule kwao Habelo akamzike kule. Na anamwambia hilo kwa kuonyesha ni katili. Sifa zake Moshe ni mtu ambaye ni mzinzi. Tunaambiwa kwamba alikuwa na bibi mwingine kule alikokuwa anafanya kazi Afrika Kusini. Alikuwa ni mwenye mapuuza. Anapotuma pesa hataki kujua kama bibi yake amepata ama la. Ni mtamaduni, anadai kwamba mkewe alikuwa analalamika sana. Na kwa hivyo anaoa mwingine mwenye bidii. Unaona anaenda, anatoka nchi yake. Anatoka kule Lesotho anaenda Afrika Kusini kufanya kazi kule, angalau kutafutia familia yake. Alafu ni katili. Anafanyia huyu bibi ukatili sana, anamwacha bila chakula, alafu hajali watoto wake wataendelea vipi katika hali hiyo. Wanakijiji cha kina Matweba utapata ni watamaduni. Hasa wale wanawake wanataka bibi kufuatilia utamaduni uliopitwa na wakati, kuuliza ruhusa ukitaka kufanya jambo lolote. Pia utapata wale wanakijiji ni watu ambao hawana elimu ama hawataki mabadiliko. Tuseme hawataki mabadiliko kwa sababu unaona wana mdhihaki ama wanamdhulumu Kazili baada ya kufanya maamuzi. Kuna maudhui kama vile maudhui ya ndoa. Kuna ndoa kati ya Moshe na Kazili. Kuna maudhui ya unyanyasaji, kuna maudhui ya taasubi za kiume, kuna maudhui ya utamaduni na maudhui mengineyo. Katika kipindi kijacho tutakuwa tunaangalia wahusika, sifa zao, mbinu za lugha zilizotumika kwa kina. Sasa wakati huu tutakuwa tunaangalia kwa kina, na kwa hivyo usikose katika video yetu ambayo inafuata.
Tunakushukuru sana kwa kutazama video hadi mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.